My beautiful wife, how are you doing, my baby? Ah, my LAAZIZI, I've missed you so much. Yani, every time, yani, you just coming to my mind, and I love you so much. I want you to take care of yourself, and pia mi nakutamani kinoma noma. I pray that tonight I'll see you and I pray that utakuwa umelala vizuri, utakuwa na energy tupige story. Nakupenda sana my baby. Take care of yourself. I can't wait to have babies with you. Take.
Cause sasa kama kubeba ujinga sijai kubeba hivyo, like I'm even wondering, unajua I thought hata huyo ni mkubwa labda kidogo ana yuko matured enough. Like I don't understand whatever they are doing. Alisema mwanamke alikuwa ni cheater, alikuwa anamcheat, anamnyima food, alikuwa hapendi nani relative wake, mwanamke ni ana kiburi, lazy, like all the Dominion family wanajua mwanamke yuko hivyo, so he was tired. So now love, you are not tired, you are not tired. Sasa hivi umerudisha upendo for 4 days. Na wewe si ulisema you just want to win her heart back. So ningekuwa hapo ningeteseka ama? Cause Kenya kuna drama. Kuna drama, me I can't stand that, to be honest. Like for the sake of internet, like social media, people to win, you have to pretend. Kama mlishindwana kwa sababu ya cheat, mwanamke alikuwa na flirt na cheat. If mnaibishana mwisho wa siku, mimi sitaki kuongea sana, mnanitia hasira nikafunguka yasiyofunguka, sitaki kufunguka. Mnanitia hasira. But nikiamua I can even sue you cause I have the right. Unajua mtu anakutumia alafu eti leo anaamka tu tuachane. Cause hata nilivyokuwa naondoka aliniambia mimi sitaki uende. Me I don't understand. Hivi wanaume ni mi kubeba ufala siwezi. Nasema he was not doing the right thing. Siku ambayo alichange ilikuwa ni kama 4 days ago. Alichange, tulikuwa tuna drive the day alipost ya RENA alipostiwa na the Thukus. So tulikuwa tuna drive tunaenda kwa friend wa RITCHIE. Ndo akabadilika akasema unajua RENA ni mzuri, hao ndo wanamharibu akili. From that day akachange, ni kama 4 days ago akachange. Ikaanza, oh, inabidi sasa nianze kuact kuwa mzuri kwa Mama Prince. Ni mimi nimetoka, ni mimi nimeamua kutoka. So nisingetoka ningekuwa hapo bado kwa hiyo nyumba, ningekuwa bado kwa hiyo nyumba yao. That is nonsense. Yani watu wazima, mimi sijai kutukana, but naona mna solve issues zenu ni kama hamna akili, hamna wisdom. You guys mna pray it, we need to pray. I thought mna akili. Like I'm sorry na watukana, but inanifurahisha. Ni 4 days ago, imagine 4 days. So after ugomvi RITCHIE kunitukana, akapiga simu kwa mtu ambaye anajulikana, akapigia Mama Prince, mwambie nimemess, nataka kurudiana. Girl, girl, mi mwanaume anichukulie hivyo? Mi mwanaume anichukulie hivyo? Kama mnataka tea nyingine nitaimwaga, but sitaki kuyaibisha. Child support ije. Yeah. And to the Dominion family, I know mnajua hii issue RITCHIE anayofanya. Mnajua vizuri tu, si kwa ubaya, si kwa ubaya. And meeting ile mka post the statement, it was because of what? Si mlibishana na RITCHIE? Alikuja kwenye meeting akasema siwezi kurudi kwenye hiyo marriage, I'm moving on, sitaki kurudi. Si ilikuwa ni hiyo mpaka mkatoa hiyo statement? If I'm lying niambie. See, you know this guy is pretending. See, you know this guy what he's doing. Si mnajua game anayofanya? And you guys mmeallow huyo msichana, sijui ni mama, I don't know, sorry, sorry. Achezewe tu hivyo, like hivyo. Cause the guy Jan, like 4 days ago tulikuwa tu okay. 4 days ago okay, like things were perfect until mi nikaanza kukata kufanya video ya kusema LAAZIZI is a movie.
Richie, by the way, I understand you ni pressure mtandao and make sure you're doing the right thing. Usije ukajuta maisha yako yote. And also to the wife, sijui, I don't know. Make sure you're doing the right thing. Usije ukajuta maisha yako because of mtandao, because tu social media inakupa pressure, because you want to kuonyesha social media you guys are perfect. Social media sijui imefanya nini? At the end of the day mimi nitaoleka, nitakuwa na furaha, niko huko. Mimi ni nani? I'm still a young girl. Mm? Ni mama pia, but I'm still a young girl. Hata mi ex wangu Irichi knows ananitaka kila siku, ningetaka kurudi but sijai kubali kutumika katika maisha yangu. At least naelewa, siwezi nikasema for the sake of the kid, eh, ah, ah, heshima nayo lazima niheshimiwe, hiyo lazima iwe. Unajua mimi wao kurudiana sina shida, cause in my heart ni kwanza mimi mtu akinitukana waga ananitoka, ananiturn off, naanza kumwona like hata kama nilikuwa nampenda, so hiyo haina shida. Mimi simpendi, nilimwambia mimi nataka kuondoka. Yeye hata kwa airport jana akawa anasema mimi sikuwa nataka uondoke. Yeah, so mimi swali langu kwa huyo the wife, kama kweli you think I'm lying, nimejuaje the story of the sister alikuja na twins, alizaa twins akaja kukaa hapo, then ukawa unamnyima food, the house help ndo akawa anamletea, I don't know ni bread or something kwa dirisha, sirisiri usijue, na ukamtoa ukamfukuza, but kwa kumtafutia job ya duka, na duka yenyewe haikuwa ni duka like shop, haikuwa si shop nzuri, ilikuwa ni shop mbaya, same place mbaya, ulikuwa tu unataka umtoe. Niliambiwa hivyo ndo ulivyo mbaya, una roho mbaya. So wewe ulikuwaga ukikaa unaenda, akikosa pesa unaondoka zako, akipata unarudi. So ulikuwaga ni mtu wa hivyo, wewe ulikuwa in the name of money. Akipata tu mashida kidogo unakasirika, you pack and go. Akipata pesa unarudi. Nimejuaje? Nimejuaje? If you think I'm lying, unachezwa like usikubali mwanaume akutumia for the sex, sijui nini nini, unasema kakwe, wakati he's just using. Yeye aliniambia he's just clearing his name because he's losing what he's losing job now, wanamachisha.